Wa usafiri walikutana na LATRA mapema mwezi wa 10 kuomba ongezeko la nauli kutokana na ongezeko la gharama za uendeshaji, ikiwa ni pamoja na kupanda kwa vipuri na bei ya mafuta.
Hiyo bodi ilichambua mapendekezo ya management, kwa sababu management ndio iliyoletewa taarifa wataalamu kuhusu marejeo ya nauli. Bodi ilijiridhisha kwamba nauli zilizorejewa zimezingatia mambo ya msingi yatakayofanya huduma iendelee kupatikana na watumiaji wa huduma waendelee kumudu nauli hizo na kupata huduma ya usafiri. Pia bodi iliridhika kwamba ukokotoaji huo wa nauli ulitumia kiwango cha mrejesho wa ile uwekezaji, yani ile return on investment ya asilimia 12. Tumesema ikipungua asilimia 10 mtu anaweza akaja. Tumetumia asilimia 12. Tukisema tukienda asilimia 15 mzigo utakuwa mkubwa kwa wananchi.
Baada ya maelezo ndipo akaweka bayana nauli zitakavyokuwa kwa masafa marefu pamoja na masafa mafupi.
Jedwali la kwanza, nauli ya mabasi ya masafa marefu, daraja la kawaida, yani ordinary bus, hali ya barabara ya lami, nauli yake kwa kilomita ni shilingi 48 na senti 47. Hali ya barabara ya vumbi kwa daraja hilo la kawaida ni nauli ni shilingi 53 na senti 32. Daraja la kati, yani semi luxury, na hapa ni upper luxury na lower luxury. Lower semi luxury na upper semi luxury. Hizo zote mbili lami. Hawa hawakuwa na maombi katika njia za rafu na wengi hawako huko. Shilingi 67 na senti 84. Nauli za daladala kuanzia kilomita 11 hadi 15 nauli ni shilingi 700. Safari ya kuanzia kilomita 16 hadi 20 nauli ni shilingi 800. Safari ya kuanzia kilomita 36 hadi 40 nauli ni shilingi 1400. Nauli ya wanafunzi inaendelea kubaki shilingi 200.
Nini maoni ya wadau wa usafirishaji pamoja na wananchi?
Sio kile ambacho tulikuwa tunakitarajia, lakini hata hiki alichotupa tunaamini kitaenda kufidia yale mashimo ambayo yalikuwepo yanawaumiza wasafirishaji. Lakini tuishukuru Wizara ya Uchukuzi pamoja na serikali kwa ujumla kwa kuwa sikivu na kuendelea kuwasikiliza hawa wamiliki, kuwawezesha basi wapate ahueni katika kuendelea kutoa huduma hii ya usafirishaji Tanzania.
Ni faraja, ila tu mabosi wengine akishaona kwamba nauli ishaongezeka, hata kama unapeleka gari hesabu laki, anakuambia nataka 110,000 au 120,000, kwa sababu sasa kwamba na wewe unapata, lakini haangalii kwamba na mafuta nayo yamefanyaje, yamepanda bei.
Serikali ifikirie kutupunguzia dau la mafuta kushuka chini na nauli ibaki kuwa hiyo hiyo shilingi 500, kama 550 zibaki kuwa 550, kama 600 650. Sio kwa wanyonya wananchi waliokuwa kwenye hali ya chini.
Imeelezwa kuwa mabadiliko ya nauli yanafanyika kila baada ya miaka 3, lakini mabadiliko mengine yote hufanyika kutokana na dharura kama walivyofanya marejeo hayo na kutoa siku 14 kwa ambaye hataridhika nayo kukata rufaa. Esther Malisa, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.